Afternoon, wapenzi watazamaji. Eid Mubarak to all the Muslim friends and sisters. Yet another edition of One on One. Leo niko na Raymond Odhiambo. Kwa wale wamjui, is a former Mathare United and Tusker midfielder. He formed one of the best partnerships with Dennis Oliech. He's now based in Canada and we want to find out anafanya nini kwa sasa. So he'll be joining in shortly. Meanwhile, tukule mziki kiasi, au sio? Natumai kila mtu ako sawa. Pilau leo jioni tafadhali. Meanwhile, maswali leteni. Yo, vipi?
Poa, ni aje?
Poa sana. Habari ya masiku?
Si mbaya.
Mnanipata vizuri eh?
Yako?
Niko fiti nashukuru.
Ya, nakupata vizuri.
Habari ya Canada?
Canada ni kupoa.
Pole, nimekurausha eh?
Yeah, ni ngware tu mbaya hapa. Like ni 4 am.
Saa ngapi?
Huh?
Pole bana, nimekurausha lakini watu wanashangaa Ray alienda wapi, so leo lazima ungekuja kwa show leo.
Yeah. Thanks kwanza kwa kuni-invite.
Karibu.
Yeah.
Sijui tutaanzia wapi eh? Maybe briefly, unajua watu wengi wenye wa kisasa, kizazi sawa, wajui Ray ni nani. Hata venye nilisema na host former Mathare United and Tusker midfielder, most people wa hii generation hawezi relate, wanashangaa Raymond ni nani, unajua, but partly because there are very many reasons which tutaongea later in the show, but unaweza jiintroduce watu wakujue.
Yeah. Yeah, mi naitwa Ray Odhiambo. Nilizaliwa Dago, nimelelewa Dago. Soka imekuwa life yangu for the longest time. Everything chenye niko nacho sahii ni through soccer. Na yeah, nimecheza ball for like a very long time sahii. Hadi na like naweza sema everything yenye nimeaccomplish kwa maisha ni through soccer, but there's more to life than that, right?
Yeah, sure.
Yeah, so the other thing about me ni nilicheza club kadhaa Kenya. Nilianza na Santos hapo 90 ya, alafu nimechezea Kakamega High School, nimechezea Kamu, like hizo chuo zote nimekuwa champion. Nimekuwa Securico, nimekuwa alafu Kenya Pipeline, nikajoin Tusker tukakuwa champion, but siasa za Kenya unajua, alafu Mathare ndo nikakuwa sasa officially champion. Hiyo ilikuwa 2007.
Okay.
Nika move to Sofapaka. Actually Mathare nilikuwa champion 2007 after kucheza game mbili the whole season.
Yeah, alafu Sofapaka, same thing. Nilicheza 6 months kabla nikuje hapa, right?
Okay.
So nikakama hapa 2009, nilikama hapa through Zidane and Friends tour. Nikamit like role model wangu Zidane, nika have a chat naye, but most of the time unajua yeye aongei Kizungu, so ilikuwa so difficult. Brother yake ndo alikuwa ana translate a lot of things. So after that nikajoin team inaitwa ACBC hapa Premier League. Tukakuwa champion, like tulikuwa champion juu nilikama hapa na Bill, tulikuwa champion kabla season hata ifike nusu, tulikuwa tushashinda like game zote and all that. The year after, 2011, nikajoin EDC yenye imechezea for at least 9 years. Alafu from there nikajoin Pegasus, the club that I'm coaching right now, academy, and I'm playing for them currently.
Okay. No, of course wase wengi wajui hiyo, wajui nini, wajui structure ya ball ya Canada, but at least sahi Wanyama alikuja huko. First of all, how does it make you feel having a player of Wanyama's caliber coming to play in Canada? How did it make you feel, or how did you take up the news?
Oh, it was amazing kwa sababu unajua people don't understand what goes on hapa Canada. It's so difficult. The league that is playing is like, I'll say it's like three levels above me, right? But I was happy for him moving down here, and I'm proud. Like everybody was asking me, do you know? Me, I call him Mugabe. Do you know Victor Wanyama?
Yeah.
Yeah. But me, I know him as Mugabe because I've watched him like grow up and all that. He was way behind me. So now he's a good player and he's gonna bring a lot to Montreal the way he did to Tottenham and all the clubs that he's been.
Okay. Now coming back to Kenya, umesema umecheza a lot of clubs from Dagoretti Santos, Securico, Mathare, Pipeline, Sofapaka, which is something most people don't know. But interestingly enough, ulisema you only played two games and when Mathare won the title. I think it's 2008 actually, not 2007, if I'm not wrong.
Yeah, 2008, 2008.
Yeah, 2008. How comes you played only two matches?
Yeah. Unajua there are things na mi issue yako, mi nimekama hapa kusema ukweli. Mi unajua one thing about sisi soccer players, tunakuwa intimidated sana na macoach, right?
Okay.
Or ukikosa kufanya hivi nitakudrop and all that, and that was the situation in Mathare. I had so much difficulty playing, na mi naona I respect all the players. The person I was competing with in that position was so close to Coach Kimanzi, so it was difficult for me even to play. Mi kazi yangu ilikuwanga tu kwenda tizi, kusomewa, actually yeah, kusomewa na kutrain. Coach mwenye alikuwa anani encourage tu sana ni Coach Salim, and I have so much respect kwa Coach Salim and the other assistant, nimesahau jina yake. They were so encouraging, like kila saa nikikam, unajua there's a time unataka ku give up, but unaona wendo like breadwinner kwa familia yenyu, so you can't do anything. Wewe uko tu hapo unacheza. The only game I played na nilipiga assist mbili was against my former club. Nilikuwa nimetoka Tusker.
Yeah.
Unajua nikakuja Mathare, na Tusker pia ilikuwa the same thing. Mi wa vocal tu sana. Unajua when I see things are not right, mi husema. Na hapo ndo kulikuwa na tafshishi kidogo. So Mathare nilicheza game moja, the first game ya 2008 against Tusker, tukawachapa 4-1 hapo Nyayo Stadium, the first game yenye ilikuwa televised SuperSport. Na hiyo video niko nayo hadi saa hii, unaweza watch hiyo game.
Yeah.
Like ilikuwa game poa, we played a very good game. Tusker sijui walikam, like hawakuwa na good day, unajua, but game ilikuwa poa, ilichezwa poa sana.
Yeah.
I was happy with that. That's what I want to show my kid. I have that video still. Yeah.
Okay. Then again, you said you had difficulties at Tusker, difficulties at Mathare.
But how were your last 6 months at Sofapaka?
Sofapaka ilikuwa more the same, like I was immune to it from Mathare. Nilisainiwa, like mi nashanga sana macoach wamesoma, wamefanya hizo courses zao, wanaambiwa like what you expect when you sign a soccer player, when you sign a player. But some of the coach wanadhulumu wachezaji sana. Mi nilidhulumiwa sana, unajua, especially hizo clubs mbili, Mathare under Kimanzi na Sofapaka under Matano. Coach ananisign, anajua kwa nini alinisign. Unajua, most of the club mi sikwenda tryouts. Mi nilikuwa naambiwa kuja kuja tukusign na hii ndo tutakulipa. Kimanzi alinisign, the first thing alifanya akani take out for lunch. Kulikuwa na hapo hivyo Pumu mahali kuna train, kuna kaba fulani hapo, akani-invite after game. My good friend Gule akaniambia, kuwa careful, unajua. So mi nikaenda tuka have, like then sikuwa nakunywa, so tukaenda tuka have nyama and all that.
Yeah.
Akatry kunihoji and all that, akatry kunipea something that I was against. Me, I'm a Christian, I was against that. Na
What is that? Pombe.
No, mi sikuwa nakunywa then, na ni coach wangu, ni coach wangu, ni coach wangu.
Okay. Okay.
So kulikuwa na respect, right?
Yeah.
But kulikuwa na things that I did not believe in. Unajua, mimi ni Mkristu, naamini in Christianity, nimelelewa kama Mkristu Mkatho na sali rosari like every blessed day. But things happen hapo zenye zilichange life yangu kabisa, like kuchezea hiyo team. So nilicheza first game, yeah.
Hey, let me cut it short, eh? Unasema Coach Kim after signing alikuita lunch, eh? Hapo Pumwani. But you say alijaribu kupatia kitu which you were against as a Christian. Can you clarify? What was this? You know, sielewi hapo.
So I was told, this is how it goes here. This is what we do.
Okay.
And you have to carry certain things when you come to the game.
Okay.
Mi nikasema, "Mister, I don't believe in that." Hata sikumjibu, me, I just kept quiet. Okay?
Okay, you have to, what is this that you have to carry when you're coming to training ama kama ni game?
Game. He asked me if kama mi hutumianga like juju and all that.
Juju.
Me, I said I don't use stuff like those. I've never used stuff like those. Unajua?
Okay.
So mi nikamwambia all I depend like is my talent. Akaniambia talent is not enough here. You have to work hard and those blah blah that talk. Unajua? So leaving that place, mi nilikuwa so sure nimesign Mathare, it's a big club, I'm gonna be like, aim yangu ilikuwa ni to national team.
Okay.
Right? Yeah, so things as it go that way, nikacheza the first game na ilikuwa an amazing game. Like performance yangu ilikuwa hadi Ghost alikama akaniambia, au umecheza like kama Ray, the way I know you know Ghost, yeah.
Yeah.
So ilikuwa hivyo na nikabonga na majama kadhaa wakaniambia we kuwa too careful with whatever comes your way. So after kutoka Mathare, the only game nilicheza ni hiyo, na ingine yenye nilicheza ilikuwa ya, I believe ni Agro Kasarani.
Okay.
Unajua hadi mchezaji ameumia anaweza cheza, si ati mimi sina hiyo talent. Na game zenye nilikuwa nacheza zilikuwa like either assist ama bao.
Okay.
Unajua?
Yeah.
Because me, I was known for my assists a lot.
Yeah, definitely.
Right?
Yeah.
Yeah, so kwenda Sofapaka ilikuwa more of the same thing, hadi nikashindwa kwani hao makochi wanaenda training kufunzwa vitu kaa hizo, unajua?
Uh-huh.
So Sofapaka I played only 3 games, na nilicheza 3 games kwa sababu ya pressure ya Presida, na namshukuru tu sana, na kulikuwa na TM hapo alikuwa anaitanga Madrid, unajua.
Okay.
So hao ndio watu wali pressure coach, mbona umemsign kama utamchezesha? Mi kazi yangu ni kukimbia kabla ya tizi, ni kukimbia like 20 laps, unajua. Nilikuwa fit nikichezea Sofapaka, unajua. Game ikikam, either niko kwa bench, si change saa zingine, unajua. So game yenye nili make an impact ni kucheza against City Star. Majority tume grow up now, kina Kadiri, kina Seya, tume grow up now. So hiyo ndio game yenye nilicheza na wachezaji wa Sofapaka, Na ilikuwa maajabu hadi coach Kim alikuwa hapo, alikuwa anasema, "Tumepoteza mchezaji," according to mtu mwenye alikuwa amekaa karibu na yeye, right? So mi nilikuwa na believe in myself since nikiwa mdogo, right? Na hiyo ndio kitu yenye imefanya hadi saa hii nimefika mahali nimefika.
Okay. Ray,
Playing with no fear.
okay, Ray. Despite all those tribulation, and it's very sad kitu kama hiyo inaweza happen kwa boli ya Kenya. I'm honestly very very surprised. I wasn't expecting, sikuwa na expect nini, sikuwa na expect ulipitia vitu kama hizo tough hivyo.
Yeah.
Yeah, but despite that, I mean, your talent was very noticeable, eh? Even from when you were young, ukicheza Kamu, ukicheza Kakamega High. How did you get this opportunity to go to Canada to play football, despite the fact that hiyo time yote, especially ukiwa hata Sofapaka huko unacheza? I know you have to play well in the league so that you get noticed and go abroad. I will just describe what happened for you to move to Canada.
Yeah, so ilikuwa like a challenge, like mi nilikuwa nimefika mwisho, unajua, watu wasemanga hapo hapo ndo mtu give up, but mi nilikuwa na watoi wawili wenye kila siku ilikuwa ni wananiangalia, "Daddy, tunataka hii, tunataka hii," na nawapenda sana, wako Kenya, Isha na Penina. Kila saa like nikiamka asubuhi, that's the first thing. Hiyo mazoezi sitaki kuenda, but naenda kwa sababu yao, right? Kama singekuwa na responsibility kama hizo, ingekuwa something different. So coming to Canada, nilikuja hapa 2009, nakumbuka May 25th ndo nilifika hapa, na hiyo ilikuwa process refu. Nashukuru beshte yangu mwenye anafanya amazing amazing work, Dago Drench, James Kamau.
Yeah, Drench ni best yangu pia.
Yeah, anafanya amazing amazing work.
He's an amazing guy.
Anatry kuhelp sahii Nino aende US, na it's all about this corona ime happen, so Nino angeweza.
Yeah.
So Drench aliniorganizia, alikuwa na connection hapa, aliniorganizia na mabeshte zake kadhaa wenye alikuwa anajua kazini ya Zidane. So when Zidane was coming here for the 2 month tour, I was part of that.
Oh yeah. Ah, okay.
Na that moment yenye nilifika hapa, nikasikia like kufika hapa kumeet Zidane, life yangu nilifika kama imechange, juu huyo jamaa nilikuwa na watch videos zake zote, unajua. So life yangu nilifeel like niko in a different world for those 2 months, unajua.
Okay.
Yeah.
Yeah, so going back, during your time at Kamukunji High School, nakumbuka hiyo game mlicheza finali na Jamu, ulishine sana. And people, from the moment nilishare post nikasema ndakuwa nawe live. I think zile swali mob niliget ni ulikuwa na partnership poa sana na Deno. Why was it so? Because you seem to have a very seamless partnership. Is it because you grew up in the same area, mlicheza naye the same team Santos, pia shule mlicheza naye? Hebu describe mbona mlikuwa na partnership poa hivyo na Deno?
Yeah, Deno, mi naweza sema is one of the best strikers Kenya imekuwa nayo so far. Sidhani kama kuna mtu mwingine ataka kumpita, but is one of the best strikers. Na connection yangu tulianza kitambo, nakumbuka it was 1995 tukiwa hiyo selection, Dago kulikuwa na selection ya under 10. So hapo ndo tulianzia. Deno seem to like like he doesn't talk much. Ni mtu tu anataka vitu zi happen. Na mi ile hiyo venye tulikochiwa na marehemu Mwat, unajua huyo coach wetu alikuwa anaitwa Jack Mwat. Alikuwa anatucoach in a way that anaona situation, anataka kutuambia fanyeni hivi na hivi na hivi, tuone venye mambo itakuwa, right? Alafu the other thing about him ni ye anapenda kumake run, so it's up to you. It's like alikuwa ananiambia, "Mi nitakuuliza swali, you answer me," na answer yangu ilikuwa ni that through pass, unajua. Nakumbuka our first major tournament ilikuwa 97, right? Tukiwa 12 tulitua tusaidie under 14 yetu, right, ya Santos, na hiyo ilikuwa Kiko Cup.
Yeah, Santos.
Huyo jamaa tournament ya first tulifunga bao, like kwa kila game tulicheza tulikuwa nafunga bao nne nne, Hadi finali, and the best team ya Kibera hiyo tona ilikuwa Kibra hapo Woodley.
Yeah, of course, Biko inakuanga Kibra.
Yeah, hapo Woodley. The best team ya Kibra ilikuwa inaitwa Kibera United. Tulichapa hiyo team kwa group stage tulichapa 4 4-1 first half, wakatoka kwa uwanja. Finali tukakutana nao, tukawachapa another 4-1 first half, wakataka kutoka kwa grao, but wakaambiwa malize game. Na hiyo nini, hiyo tona first year tulichapa kila team 4-4. Kuna timu moja yenye tulichapa 6, but Deno alikuwa, tukikumbuka juu si tukiwa watu tukachukua stats, right? Deno alifunga bao ka I'll say 30 kitu, na out of those 30, let's say 32 goals, out of those 32 goals, like naweza sema 28 assists zilitoka kwangu. Unajua hizo zingine ni yeye anaenda na search. Deno ako anapenda kuhustle ati no, Deno ni mtu ana wait, akianza tu hivi move anataka hiyo pass. Na mimi nimeona mtu mwingine mwenye angecheza like amecheza na Deno vipoa ni Tito.
Mlama.
Unajua nilikuwa napenda kwenda sana kuwatch Harambee nione venye like hiyo combination it was good. Nilikuwa naomba tu one day niitwe yenye niliitwa, niliitwa Harambee Stars na Ghost, nikachujiwa kwa mlango, jina yangu ilikuwa kwa list, kwenda mpaka camp nikaambiwa, oh, walimake a mistake.
Okay.
Yeah,
So hiyo ni which year?
ilikuwa 2006, Ghost akiwa coach wa Tusker, at the same time akiwa coach wa nini wa 2007, I believe, wa national team.
Okay, so was it the senior national team ama junior team?
Ni senior national team.
Okay, ulikuwa club gani then?
Tusker, nilikuwa Tusker na nakumbuka nilikuwa nimerecover kutoka kwa surgery yangu yenye ilikuwa necessary or, like walinifanyia surgery yenye ikuwa like ninge heal tu mimi mwenyewe, but juu watu wako na make do, wachezaji wakitumwa kwenda surgery.
Okay.
So after kurecover that, first game ilikuwa Tusker versus Sony Kasarani, na tulikuwa down 2-0. Nika come off the bench, nikafunga bao mbili na nikaasistia nadhani, yeah, bao mbili right off the bench. Ghost akasema, "Oh, umeniprovia that you are capable of dealing with the big boys." Venye Ghost anapenda, unajua anapenda hizo kuongeza mafuta, kupaka mafuta ya.
Yeah.
So mimi sasa nilikuwa na wait sasa hiyo national team, na hiyo ndio time yetu tulikuwa tunacheza na Al Ahly, right?
Okay.
So kuna kitu yenye ilileak mahali through a friend, niko na jina yangu kabisa, ilikuwa hadi kwa newspaper, Ray Odhiambo Tusker. Mi naripoti kambi, TM ananiambia, "Oh, wali make mistake, haikuwa wewe." Unajua, so hizo ndo dhuluma zenye nimepitia.
Okay.
But all in all, mi naweza sema Ghost gave me like alinifunza different game juu nilikuwa nimepitia makochi wengi sana. Kufika kwa Ghost ilikuwa different ball game, right? Juu nakumbuka nilienda trials 2005, wakati Tusker ilikuwa Tusker, ilikuwa na kina Dash, ilikuwa na, unajua, first thing yenye Ghost alifanya ni aliniambia, "Ray, you gonna pray for us today," juu tulikuwa naomba before tuanze tizi. Nakwambia hapo nilikuwa naomba zile za oh God, ile like maneno hazitoki juu sikuwa natarajia kuwa hapo at that given time, although siku make, but nika make baadaye Tusker.
Okay. Before you deviated to how ulifukuzwa national team kwa ushafika kwa mlango. We are speaking about your partnership with Dennis Oliech. So umesema it's because you grew up in the same team from under 12, then heading to high school Kamukunji. Of course umeona potential ya Deno, umeona ile level amefika. Amecheza even Champions League, amecheza ball France, amecheza country mob, and he's one of the best strikers Kenya has ever had. You grew up together, alikuwa best yako. Mmecheza naye ball kutoka utoi. Of course you probably had the same dreams za kucheza professional football. Yeye aliachieve hiyo. Sitaki kusema huja achieve because you are still in football.
But probably hujacheza ile level Deno amecheza, hujacheza Champions League, hujacheza big teams. How does that make you feel? And do you think you would have achieved that? Because of course your talent is undoubted. Do you regret that? What's your feeling about that?
Me, I don't regret anything. Deno alikuwa, I'll say, si ati mi sikuwa na work hard. Deno alikuwa anafanya mambo zake kisiri, like nikianzia hiyo ilikuwa ni 98 akienda na Mathare Norway, right? Deno alikuwa anaamka asubuhi, like anaenda hizo tryouts, he had to get that opportunity. Anakama anatuambia baadaye, oh, ni hivi na hivi na hivi, unajua. But all in all, mi naweza sema Deno ali work hard, ali work too hard sana. Talent yake ilikuwa imetosha na akaongeza na hiyo hard work tu sana, unajua hiyo makuamka asubuhi kwenda road and all that, we did that, unajua. But yeye niyo kuwa humble, na alikuwa humble tu sana, okay, na hiyo hard work. Na mi mwenyewe si regret ati sikucheza huko. Nimeona wachezaji wengi sana wenye wameenda pro, naona wachezaji wengine wanacheza pro, nikiangalia quality yao na quality yangu nasema I should be playing there. Naendanga coach games zingine hapa za hii team ya hapa ya MLS Whitecaps, unaona watu wenye wako hapo, unajua majority ya hao watu wakidropiwa wanakuja kucheza ligi moja na sisi, right? So nakumbuka my first, kulikuwa na tournament ingine kubwa sana hapa, ilikuwa inaitwa African Tournament. Kuna time half of the Sierra Leonean team, kuna team inaitwa Sierra Leone, mimi nikachezea Mozambique, ilikuwa hiyo Whitecaps, na hiyo ndio ilikuwa first time yetu kuingia hiyo tournament, mimi na Abil, unajua.
Yeah, Abil, former Gor Mahia player.
Yeah, so vitu zenye tulifanya, venye tulifanya hao majamaa wakatuuliza, "Who are those guys?" Unajua. So mi sijidoubt, like mi sina hard feelings ama nini, but najua yangu ikujipa then, unajua.
Okay. Yeah.
Kuna beshte yangu fulani anaitwa Neb, ni jamaa wa Dago, alikuwa ananiambianga one thing, "Ray, unajua kila mtu ako gifted, amepewa ka box like a present. Kuna watu wenye hufungua present zao mapema kama Deno, kuna watu wengine hufungua present zao baadaye, unajua." So yangu ilikuwa ya baadaye, whereby I see nimeachieve more, unajua, with my life and all that, and there's more to come, unajua.
Okay.
For me there's more to come. It's not the end, yeah.
Okay, that's quite good. Sijui kama unakumbuka, unajua jamaa anaitwa Hilary Echesa Fode. I think ulikuwa naye same time Super.
For
Ameniambia ana watch show, ameniambia nikuulize kama unakumbuka kitu yenye ili happen Malaysia mkiwa na yeye.
yeah,
Sijui nini ili happen.
Malaysia was like hizo ndio vitu zenye kama mchezaji wa like mchezaji unafaa ujue. Nilitoka Kenya ndo nimerecover kwa injury. I wasn't prepared for anything. Nilienda Malaysia for a week, I was back.
Yeah.
Unajua tizi and all that. It's not that naweza sema hiyo Malaysia ilikuwa like so hard. Wachezaji wengi wa Kenya wanaweza cheza Malaysia, but me mentally sikuwa hapo.
Okay.
There's a lot of things that really happen behind the scene and all that. Hadi Fode mwenyewe anajua, unajua alikuwa hapo, alikuwa anani encourage mazoezi and all that. Tulienda mazoezi a couple of times and haikuwa tu yangu.
Was it trial ama ulikuwa umeenda ukasainiwa?
Ilikuwa trials. Nilikuwa nimeenda tryout na nadhani haikuwa tu yangu juu najua I did my best, unajua hapo, but haikuwa tu yangu.
Okay. Ray, au kucheza like hizo club zote za KPL zenye umesema, au kucheza game mob. Yeah, tu unasemanga ukicheza sana, nilikuwa nimekuuliza swali before, sijui kama ulijibu. Ukicheza sana ndio watu wanakuona, una get hizo opportunities maybe hata za trials za kutoka nje. Wewe hukucheza sana, be it Sofapaka, be it Tusker, be it Mathare. Yeah, tulikuwa tunapata hizo opportunities za kwenda nje. Game mob hata hiyo time actually hazikuwa kwa TV. Ulikuwa na manageaje kupata hizi chances za kutoka nje? Because I think wasee wengi wacheza ball sana sasa Kenya, au vijana wadogo, hiyo ndio inakuanga end game, wanataka kutoka nje sana. It doesn't matter if it's Europe, Uarabuni, Canada, USA, I mean, wote wanataka tu kutoka Kenya because Be very honest, ball ya Kenya sasa ni jokes. Hiyo time back then, unajua sasa hivi vitu zimefunguka, kuna internet, mtu anaweza chukua video yake hata ukitrain aiki kwa YouTube, msee ako majuu aone. Hiyo time hakukuwa na vitu kaa hizo, hata kazi ilikuwa hamkuwa aware, yet ulikuwa na get hizo opportunities. Nini ulikuwa una do maybe yenye unaweza ambia watu wafanye saa hii na itafungulia mtu njia? Maybe kuna boy anakuwatch huko Dago anataka kujua nini anaweza fanya, aget hata hiyo chance ya kwenda Malaysia.
Honestly, ndakwambia na hii si kitu ati mi na regret. Na mi nimekama hapa like there's a lot issue, there's a lot to say, but about that issue, nilisaidiwa na jamaa fulani mwenye aliniona nikicheza Coke, ile Coca-Cola Championship tulishinda, ilikuwa ni 2000 I believe, yeah, 2000 or something, yeah.
Yeah.
90, 99 ndio tulishinda the last Coca-Cola. Na vitu kama hizo ndio kwa maana ball ya Kenya inadidimia. Wali take away that tournament yenye ilikuwa inaleta like talent. So nilikuwa cheza hapo Nyayo Stadium, tulikuwa tulimit na timu fulani ya Huruma. Kuna jamaa fulani anaitwa Robert Muthomi.
Yeah, najua Roba.
Yeah, Roba, yeah. Na huyo jamaa anaweza sema amenisaidia tu sana, na naomba mali yuko Mungu amshukuru, like nashukuru sana na Mungu ambariki tu sana kwa what he did. Unajua, alikame to that study, aka watch hiyo game. After that aka come up to me, akaniuliza majina and all that, nikampea contact zenye nilimpea contact ya beshte yangu, akanipea namba yake ya simu, akaniambia nimpigie tuongee. So nikampigia after everything, nikampigia akakamdago, akaniwatch tena, akasema you're very talented, right? Na ningependa kusaidia. So kila mtu ana wait for that chance ya kurukia, unajua kitu kaa hiyo kikam. So from there ndo nikahama Dago, nikaenda kuishi na yeye South B na familia yake, kina Pati and all that. So through him ndo nikaget hiyo opportunity, right?
Okay.
Yeye ndo alinilipia ya ticket and all that, kwenda Malaysia, na nikarudi, vitu hazikuenda venye alikuwa anatarajia. So unajua kukakuwa na hiyo fallout, but me all in all namshukuru tu sana kwa everything yenye alinifanyia, kunitoa mahali nilikuwa, akanileta kwa life ingine tofauti. Mi nilikuwa kwa hao yenye haina stima, nilikuwa kwa hao ya mbao, unajua, akanitoa hapo akanipeleka kwa hao like nilikuwa naishika, si usemanga ulikuwa naishika babi then, unajua. But namshukuru tu sana kama nasikiza jue me I have no hard feelings for whatever happened after, unajua. Na ningependa sana, nilisikia alikuwa na saga fulani ya national team and all that. Robert ni jamaa poa, intention zake ni poa, na mi namshukuru tu for all he has done, unajua. Yeah.
Yeah, you've mentioned about staying in South B na Roba, and I think hapo ndo time nilianza kuona because niko na mkitrain na Kinoboya hapo RTM, mimi nimegrowia South B. So I was coming to that.
Young Spiders.
Yeah, I was coming to that. Hiyo time mkiwa na Kinoboya hapo South B mkitrain, what was going through your mind? Because I was quite young then, but I could see, I mean, what these guys are doing. Si tulikuwa tunacheza tu hapo kando ile ya kujibamba, but I could see, despite the fact that nyinyi mlikuwa wadogo pia, almost our age mates, but you are taking it to the next level. At that moment, were you already settled in your mind that you want to become a professional footballer and probably play outside the country? Because really what I was seeing was quite different with what other kids your age were doing back then. You were doing it in a structured manner, probably preparing for those trials and all that. When did it hit you in your mind that I want to become a professional footballer and there's nothing else I'm going to do in my life, I'm just going to pursue football?
Good question. Hiyo nita go back to a guy called Mickey Weche. I don't know if you know him.
Of course, I know it.
Yeah, Weche Kokia 2000, yeah, 90, 98 alikam akani approach. Nilikuwa young.
So team yetu ya U17 haingeweza kufill a lot of players, walikuwa wamedropiwa. So ikabidi mimi, Deno, I don't know if you know Obaga and a few more guys, Weekly for Baga and a few more guys, tukaambiwa, "Oh, kamini mujoini," juu watu kadhaa, watu kaa kina Wise and Valdo walikuwa wamedropiwa. So team yetu hiyo haiko na enough guys. So hiyo ndio opportunity ya kwanza mi kucheza like competitive, 3 years older than me.
Okay.
After hiyo game, Wecha akakama, akani approach, akanishow, "Kijana, uko na talent, ukiweza kufanya nao kitu itakupeleka mbali, right? Kuna wachezaji wengi sana wanacheza AFC, siku hiyo ilikuwa tu AFC na Gor, wanacheza AFC, wanacheza Gor, wana make do through soccer.
Yeah.
Fikiria sana." So mi kwenda home nikafikiria, unajua mimi chuo sikuenda, nilienda chuo nilimaliza class 8, nilimaliza form 4, but sikuwa na hiyo, like sikuwa nimetilia masomo maanani sana. It was all about soccer juu niliona hii ndo the way out, the easier way out. So kukam after a few years, Robert ndio akakam in. Robert akanipea different perspective ya kila kitu. Unajua tunaweza fanya hivi, tunaweza fanya hivi. There were a lot of promises. Unajua at certain age naweza kupeleka Ghana, sijui Liberty Academy and all, right?
Yeah.
So mimi kazi yangu ilikuwa, nilikuwa peke yangu first. Kazi yangu ilikuwa tu kuwork hard. Hii ndio kitu yenye najua, unajua. So kila asubuhi naamka naenda rodi around 10, niko uwanja kama trainer club. Alafu kina Oboya akakam in later. Oboya kwanza ni Morris alikam, then Oboya akatujoin.
Yeah, Morris.
Yeah, Morris na yeye alikuwa ni kama tu mimi, right? Alikuwa na work hard, anasali and all that. So tukakuwa boys watatu, mi ndo nilikuwa like kama mkubwa.
Yeah.
Like hapo RTI tunaenda asubuhi, free kicks, tunachengana and all that, na hapo imenisaidia ku improve game yangu tu sana, right? So sisi mentality yetu ilikuwa ni either pro or nothing.
Yeah. Okay.
At that early age ilikuwa like tulikuwa hivyo,
Okay.
right?
So that's quite good. Now, you've been in Canada for almost a decade, if I'm not wrong, right? You went there around in 2009, right?
Yeah, kesho ni 11 years.
11 years. 11 years in Canada. What have you been up to? I mean, I'm sure apart from coaching right now and playing soccer, the other things you are doing over there, what have you been up to?
Nimefanya vitu mob, like hapa kuna more opportunities. I wish Kenya wanaweza learn from a country like Canada. First of all, Kenya tuko na maminista kaa 30 sijui ngapi, unajua, I'm not sure, but Canada kuna maminista wa less, government like hawalipi hivyo. Kenya inafuala na a lot of things kwa country kama hizi. The difference between hapa na like Kenya, kuna more opportunities, kuna more jobs. Jobs zinaita watu, sasa ni watu wa kufanya ndio unajua wanakosekana. Haya, coming to soccer, mimi nilikama hapa hiyo through Zidane, right? Nimecheza soccer, like nimekutana na watu wengi, nimemake friends, niko na my own network in here, right? So through that, 2015 nikaget a guy, like tukacheza naye, yeye ndo mdosi wa timu yetu na bado alikuwa acheza ndimu, anaitwa Gas. Akaniambia, "What do you want? What have you done for yourself? You've been here for more than," ilikuwa 5 6 years, right?
Yeah.
Nikamwambia, me I just wanna change the perspective of the way people look at soccer here, right? Kucoach watoi, kutake watoi kutoka hapa kuwapeleka country nyingine, unajua, wacheze soka, because here soccer is a hobby. Unajua, si kama Kenya whereby watu kama sisi it was only soccer. Soccer like ilikuwa career yetu tukiwa watoi, unajua tutakuwa mapro. Hapa wanacheza soka for fun, wanacheza soka wa lose weight, wanacheza soka ku maintain, unajua, na kuna opportunities hapa.
Yeah. Yeah.
Grounds ziko mob, kila facilities, all that ziko mob, but sasa ni that opportunity. Nikileta mavijana kama 10 kutoka Kenya hapa wakama hapa, itakuwa poa kwao kutrain, but there's nothing here. Unajua ni utapewa, utasign contract ya 6 months, upewe maybe $10,000, unajua, and that's it. Unajua, there's nothing much here going for soccer. Na hiyo ndio like ilifika mahali nika decide kuanza my own club. I had my own club in 2015.
Okay.
I started a women's club, soccer club, which I was like nilikuwa na run peke yangu na all that, unajua.
Okay.
After that nikaona hiyo haiendi poa sana juu there's a lot of responsibility financially, na mi sikuwa poa hivyo, unajua, nile tuna try nionekana naweza get something out of that, right?
Yeah.
Na kutry pia kuhelp watu wenye wako hapa.
Yeah.
So from that nika form my own private session, right? Private session, nikaanza hizi private session hapa, na hiyo ndio kitu yenye hadi sahii nafanya, na nikicoachingi different different club. Mi ni coach, but nakuwa hired na different different clubs kwenda kufanya fitness, kwenda kufanya a lot of different different stuff.
Okay. Okay.
Yeah.
11 years in Canada now. What is the greatest lesson you've learned over there that you think might change the perspective of how football is run in Kenya, ama sports in general?
Accountability.
Okay. Can you expound on that?
That's, pardon?
Can you expound on that when you say accountability? Like, can you get into the details?
Yeah. Unajua Kenya, like mimi nilikuwa nasema, I was talking to a good friend of mine, his name is Kush Kuria. I know you know him, Labo. I was talking to him, yeah, na nilikuwa namwambia Kenya kwanzia tukiwa watoi, like wachezaji hakuna respect hata kidogo kwa do yenyu, kwa nini, kwa kitu yenye mchezaji anafanya.
Yeah, huo ni mtu wa mtaani.
So mimi kama nikiwa, I was saying, nikiwa kama chairman, nitaenda kwa grassroots, ma coaches, ma club, nikituma 10K, nataka hiyo 10K ikue like from shilingi moja mpaka that 10K niambiwe venye imetumiwa, unajua, na nataka kuona everything from the grassroots, unajua, huko huko mashinani, huko huko chini, huko mali sisi kuuza na like kama mi ni official wa KFF ama mi ni official wa nini yoyote, lazima niweke nini ya sports mbele, sio shida zangu kwanza, juu shida ya Kenya na hapa, like siwezi sema ni more corrupt, juu corruption iko kila mahali, right?
Yeah. Yeah. Yeah.
But Kenya percentage ya corruption iko higher, especially ikikuja kwa do ya soka, do ifiki mali inafaa, right?
Okay.
Tuko na macoaches, tuko na wachezaji, but hiyo tu ndo shida.
Okay. Now, umekuwa Canada pia again for all those years, eh? And personally, since I'm your friend, najua kuna projects una run Dago and bigger parts of Nairobi informal settlements. Of course, I know you have a passion for music, but unaweza ambia watu nini unafanya? Juu nimeona hizo maswali watu wa Dago wanazituma sana. Nini unafanya mtaani? Of course, I know all those programs that you're doing, but for the benefit of our viewers, nini unafanya mtaani? And before you answer that, nataka kuambia viewers, we have merchandise courtesy of our sponsors, our partners, if you like, that bet. So kuna swali nimeuliza, if you've been attentive to what Ray has been saying, lazima ume grab. Kuna swali nimeuliza hapo kwa comments, unaweza enda ujibu kama una watch, and unaweza pata merchandise courtesy of Mozzart Bet. Now coming back to you, Ray, I know you have a passion for music. I know you have a big passion for helping the youth back in Dagoretti, Kawangware, where you came from. But for the benefit of the viewers, hebu waambie wasee nini unafanya saa hii back mtaani.
Unajua Dago, nakumbuka kabla nitoke nilikuwa tuko na project fulani hapo, watu wanne. Ilikuwa mimi, dem fulani ako Czech anaitwa Belinda, Anthony Kimani,
Muki.
Muki ya na sijui kuna unajua Ndondo, alikuwa anachezea Tusker.
Yeah. Yeah.
So kitu yenye tulikuwa nafanya ni tulikuwa na tunatoa like 10% ama ndio yenye uko nayo, tunaenda tuna feed watoi wa area nilikuwa nimelelewa. Hiyo ilikuwa inaitwa Kanorero hapo Dago.
Yeah. Yeah.
So hiyo project after mi kutoka, mi nilikuwa kwanza kutoka, kina Belinda na kina Ndondo wakaendelea nayo, but haikuenda sana juu Belinda pia akatoka, and then Ndondo na Muki wakutulia manani or something, they were busy with their life.
So hiyo project nilikam kurevive tena, I believe in 2015. Yeah, through a good friend of mine, mwenye sitamtaja hapa. Alikuwa anaenda Dago, but people wako wanajua ni mimi. Alikuwa anaenda Dago juu the messages that I used to get ni nitumie thao, nataka kwenda kushikisha veve, unajua, nitumie hii, tuko hivi, tuko hivi.
Yeah.
So nikaanza kutumia huyo beshte yangu, tukafanya for almost a year.
Yeah.
Anaendanga Dago, anatembelea families, anaenda anabuyia families hii na hii na hii. Si mimi sasa niko na bless through a friend of mine, unajua.
Yeah.
Na through hiyo hiyo tukaenda for almost a year, tukaanza kutokea siasa, unajua, oh, huyu dem sijui anaenda kwa mahouse nani, dem hajalelewa Dago, ni dem amelelewa South C, amelelewa Kibra, right?
Yeah.
So anakam Dago, anatembelea hizo families and all that, ana bless hizo families. So hiyo ikaleta siasa, right? Na on the other hand, mi story yangu juu niliget mtoi hapa in 2012, nikaanza like doa iko inaingia hivyo hivyo sana, right?
Yeah.
So hiyo story nikakata kidogo juu ya finances na hizo masiasa zenye zilitokea Dago. Nika come back 3 years, ilikuwa ni 2017, nika propose something for Dagoretti Green Santos, right? Nikawambia niko na majamaa kadhaa hapa, kuna beshte yangu hapa ni pastor, alikuwa atakuja kuleta mradi mtaani. Nikafanya makosa, nika add huyo jamaa kwa WhatsApp group yetu, unajua, right? So project yenye nilikuwa hadi naweza kushow, nilikuwa na like a very good program yenye kwa Faturan, hadi Brian mwenye ana work na hiyo Talent Africa ako mtaani, yeah, alikuwa part of it.
Yeah.
Yeye ndo alikuwa msee wa kwanza kuquit, right? Hizi siasa zenye zinaendelea hapa hawezani. Dago like kila mtu anapiga kifua, unajua, na kuna so many groups, unashindwa unaweza saidia nani. Mimi sina shida yoyote ya kusaidia mtu wote, nikiwa na uwezo nitasaidia mtu wote. Kitu yenye inaniuma sana ni my cousin alikuwa find the States, unajua, mimi sikuwa na doo yoyote na watu wakani crucify because of that. Unajua, mimi si ati hapa naishi maisha ya starehe. Mi hapa na hustle kama watu mtaani, unajua, na the most important thing ni familia yangu kwanza, hizo zingine zinakaa baadaye.
Yeah, sure.
So watu wanasema saidiangi mtaani, wakienda huko chini, wakienda huko, kuna watu wengi sana nikiwaambia waseme vitu zenye mimi wafanyia hapa, mi sitakangi kuongea, oh, nafanyia huyu hivi, nafanyia hapana. God anasema we do anything in silence, I'll bless you. But ukifanya watu waone, oh, kama venye mtaani najua shida ikitokea, ma MP ukam na unga and all that, that time, unajua mi si operate hivyo.
Yeah.
Mimi kuna mtu wangu anafanya mambo huko, nikisikia kuna noma mahali, mi hutumana venye mi naweza, venye mi najijua, right? So mi siwezi kuwa like kila mahali. Alafu Dago kuna so much talent, tuwache kupigana vita. Si Dago peke yake, Kenya mzima tunapigana vita, like vita zitupeleki mahali, sisi wenyewe kwa wenyewe, ndio kwa maana hatuwezi enda mahali, unajua.
Okay. Yeah.
Na hiyo vita inaanzia huko mashinani.
Okay, Ray, umecheza na a couple of very good players, of course. Top of the rank ni Dennis Oliech. Na hiyo time yenyu akina Muki, surprisingly Muki is still playing football. Na Azee Kangi ni best yangu, niko sure anaona hii show. Sijaijua mbona Muki kutoka nikiwa mdogo venye nilikuwa namuona sasa mpaka mimi ni mkubwa kuliko Muki. Watu wasianze kusema ati mimi ni mnono kuliko Muki. Muki azeekangi, sijajua siri ni nini. Anyway, umecheza na wachezaji wa poa sana hapo Dago, Muki, Deno, ule bro ya Muki pia sijui nimesahau jina yake, alikuwa City Stars.
Dairo.
Dhairu. Pia Dhairu azeekangi, sijui ni nini. Sitaki kusema ni gode.
Yeah.
Anyway.
Ni jeans.
Maybe ni jeans. Anyway, umecheza na wachezaji wa deadly sana hiyo crop ya kina Muki, ya kina Deno. Of course kuna wenye wako make it to professional football. But now looking back, ni mchezaji mgani hata kama ni high school ama hizo ball za hizo za matone, hizo za Coke, Kiko Cup. Of course kuna ule mchezaji uli notice uko na yenyewe, of course you are talented as well. But kuna mchezaji manze uliona ukasema wa nilicheza na huyu boy na yenyewe alikuwa anajua ball. Who is that one player that you remember to date?
during your time in Kenya?
Mi husema like na nilikuwa nasema nikiwa mtaani, kuna mchezaji fulani nilicheza naye, nilicheza against yeye tukiwa watoi, na nikitoka kwa hiyo uwanja tulishinda hiyo game 4-1 against Mathare, na nikitoka kwa hiyo uwanja nilienda home nikisema nimepambana na midfielder mwingine hapo hatari sana, huwezi mnyang'anya ball, unajua, na tuko size moja and all that. Tuka meet na yeye again kama teammates. Huyo midfielder mimi nilikuwa nakaa hivi na muwatch, nasema like heri nikuwe kama yeye. Na sad ni sad tu sana mchezaji kama huyo hajai make national team, unajua. So ni kwa position yangu anani encourage sana kuona akicheza, na the sad part ni hajai make national team.
Okay, taja tu jina yake.
Huyu kijana ni talent, anaitwa Anthony Kadudu Gule.
I had a feeling tu ni Gule.
Gule, Gule, mi nakwambia mi najitambua, but ule jamaa ni master, right?
Okay.
Tukiona yeye ka move zenye anafanya, kuna time tulicheza Mombasa, tulicheza na Mombasa High finali tukiwa Kamu. Nakwambia huyu mtu vitu zenye alifanya kwa hiyo uwanja, mimi nilifanya mambo yangu, but yeye vitu zenye alifanya hadi hiyo game ya Tusker, tukipiga Tusker, vitu zenye huyo jamaa alikuwa ananifanyia kwa uwanja, nilikuwa nasema, "Oh my goodness, he's the greatest." Na kucheza national team, sad, like Kimanzi ni coach, Ghost ni coach wa national team, huyo jamaa hakucheza national team, unajua.
Okay, yeah. Umelia sana historia ya national team, eh? Na pia time imeenda, tumekuwa hapo almost one hour, tuko karibu kumaliza.
Yeah.
What is that one thing that unaweza penda change if you had the powers, if something happened and you are now the Football Kenya Federation president? What is the first thing that you will change, bearing in mind your experience playing football in Canada, playing football in Kenya? Of course, you are now more exposed, you've traveled. Kuna vitu tu unajua zikifanywa na ile talent Kenya iko nayo, ball ya Kenya inaweza change. Either one or two things or three things, depending on what you have from top of your mind. If you had the powers, what is that that you would like to change in Kenyan football?
Number one, ningesema kuinvest more kwa mashinani. That's number one. Number two ni to respect wachezaji wetu. Wachezaji Kenya warespectiwi hata, unajua.
Okay. Yeah.
And then number three ni transparency, unajua.
Okay.
Hizo ndio vitu zenye zinatumaliza sana tu sana, yeah.
Yeah. Okay, naona watu wamefurahi venye umetaja Gule. Inakaa Gule watu wengi sana walikuwa wanamtambua.
Mi nakwambia, if there's one player watu wanasema about his brother
Yeah.
Gule na sister yake Doreen walikuwa mamaster. Doreen alikuwa master kwa madem, Gule na yeye alikuwa master kwa majamaa.
Yeah, wenye wajui Gule ni ndugu mkubwa wa Mapake. Of course umeona Mapake akicheza sasa. What do you think of his talent? Despite of course ushasema Gule alikuwa way above, but of course umeona bro yake na ni mpoa sana, at least anacarry hiyo nini ya team.
Yeah.
Na kuna sister yake pia mdogo anacheza ball by the national team. But umeona Mapake.
Oh.
Yeah, umeona Mapake. What do you think of him as a player?
Ni talent nadhani na run kwa family. Huyo kijana atapeleka Kenya mbali.
Yeah.
Ni kijana nilimuona kitambo sana na nikamwambia, "We ni talent, unafaa uendelee kama ndugu yako."
Okay.
Like nadhani Kenya kuna time ataekelea Kenya kwa shoulder zake kama Deno, atupeleke mbali sana.
Inshallah. So nimeshukuru sana kwa time yako, Ray. Nataka kupatia hii chance. Tumekuwa hapa one hour from 2, sasa ni 3. Najua pia una usingizi manze, nimekurausha mapema sana. Nataka tu upatiane your parting shot.
Parting shots.
Yeah, what do you have to say? I mean, of course there are a lot of things you can say, but just a parting shot to the people back in Kenya who are watching you, and I mean everyone that is watching you.
Yeah, kuna ningependa kusema like hii ni advice yangu kwa mchezaji wowote mwenye ana grow up, na ukiniangalia mi I'm a very good example kwa mtu mwenye ametoka mbali.
Mi nimetoka mahali tuko na kula mkate na avocado. Tusai, yeah, tusai tuko na lala kwa mkate na avocado.
Bado hiyo ni dishi poa by the way. Mkate na avocado ni dishi poa, si despise, ni dishi poa sana.
Ah, mi nakwambia hiyo time na mali niko saa hii, unajua ni work hard, uombe sana.
Ya, naelewa.
Nilikuwa naomba sana rosari na be humble, humble yourself, utaenda mbali. Usijifanye mjuaji au utaenda mbali. Jifanye fala, utaenda mbali. Alafu to the Football Federation, unajua, I think it's time, napenda what this guy did with CECAFA. We should give him an opportunity aran pia Kenyan football tournament tunaweza endelea juu kama time yako umepewa time yako, alafu kukakuwa na a lot of issues, crisis, wachia watu wengine tuone venye kunaweza endelea, right? Unajua, alafu na the three things zenye nilimention: accountability, transparency na mpira mashinani. Si tunasema tu hapa kwa TV mpira mashinani and there's nothing happening. We should start from grassroots, right?
Okay.
Na one day nitakuwa na aim kuwa coach wa Kenya one day or kucome back kufanya kitu Kenya. In 5 years nitakuwa back Kenya, nataka kufanya kitu Kenya.
Inshallah. By the way, tulikuwa tunamaliza, but kuna kitu nilikuwa nimesahau, umemention about coaching. Eh? You mentioned you are a coach now, eh?
Yeah, na coach na transition to coaching.
Yeah. Yeah, what? Okay, ni papers gani sasa so far umefanya? Unajua of course kuna former players na wachezaji wenye sasa pia wanataka kuventure into coaching. Papers gani umefanya na zenye unatarajia kufanya?
Yeah, so I'm heading to my C license sahi. After that kuna three more steps zenye nitakuwa able kufanya at the end of this before the end of this year. So from there nataka kurudi Kenya nifanye hizo courses zao ama niende Europe. That's my plan, nifanye hizo UEFA and all that.
Okay.
Nataka kupass the knowledge I have to, unajua.
Poa. Nimeshukuru sana Ray. I will let you sleep now and I'm very happy that you accepted this invite kwa hii show, and I'm looking forward to seeing you when you come back to Kenya, and then we can discuss more. Pass my regards to Labo, of course, yeye ndo amenipista sana, ni aje bana. So fanyie Ray show, fanyia Ray show. Nikamwambia yeah, that's in the pipeline.
Amelala.
Najua hata alikuwa anashangaa mbona alikuwa anashangaa nimekujuaje, nikamwambia okay, mubonga na Ray tunajuana. There are some things we were trying to do together back then. Yeah, but pass my regards to him. He's a good friend. Pia tuko na timu ya mtaani tunajaribu kusaidiana pia, na pia Drench anatusaidia kidogo. So nashukuru sana, thank and stay safe man.
Yeah, you too, and thank you for the invite, for having me here. I really appreciate because we need more people like you kuweza kuchange football ya Kenya. Because football pia,
Nashukuru, nashukuru. I can only play my part, yeah?
yeah, football pia is a career. Watu wanasema football is a hobby.
Yeah, sure.
Football is a career na unaweza make a lot. Angalia watu kama kina Eriko, kina Deno, kina Mariga, ni watu wametoka from nothing.
No, yeah, sure.
Yeah. So, yeah.
Nashukuru sana. Yeah.
Okay.
Nashukuru sana. You just rest. I'm sure it's around 5 a.m. over there. You sleep. Then we'll get in touch.
Oh, jeez. Thank you.
Okay, bye.
Okay, bye.